Bismillah rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku nyingine tena wana To the Moon. Kuna swali la kimsingi sana. Mungu yupo, Mungu hana mwisho. Moja hiyo. Mbili, idadi. Idadi ina mwisho au haina mwisho? Idadi moja, mbili, tatu, milioni, milioni mbili, bilioni, trilioni. Kuna idadi ya mwisho au hapana? Kwa inaendelea hivyo mpaka wapi? Mpaka idadi ipi? Ni ipi idadi ya mwisho ambapo kuna ambao ndio wakaleta infinity, alama ya infinity, kwamba ni kuonesha kwamba idadi ni kitu ambacho hakina mwisho. Je, ni kweli idadi haina mwisho au ina mwisho? Ndio tukatunga swali la kipindi hiki likasema hivi: halil a'dad laha nihaya? Je, idadi zina mwisho au hapana? Na wewe utaweza kutuandikia kwamba idadi ina mwisho au haina mwisho. Lakini sisi tumekuja na jibu letu. Likikustajabisha utatuambia kwamba limekustajabisha au hapana. Na kama halijakupendeza utasema jawabu halijanipendeza, hivyo utaweza kusema muono wako wewe ni upi. Sisi tunakuja na jawabu letu kwa ufupi. Tuna tafsil ambayo ina mgawanyo kwamba tunaweza kusema hivi na tukasema hivi kwamba idadi laha nihaya bilfi'l, ina ukomo, idadi ina ukomo bilfi'l, ama haina ukomo bilquwa. Hasa bilfi'li maanake nini na alquwa maanake nini? Bilfi'li ni kama tuseme hivi, Mungu bilfi'li kihalihalisia hana mwisho, na vile idadi kihalihalisia ina mwisho, ina ukomo kihalihalisia, lakini aladad la nihayata laha bilquwa, haina mwisho kikuwa. Yani kuwa maanake nini? Kwamba unaweza ukafaradhisha idadi zingine. Alquwa maanake ni ashania, naweza tukaandika ashania, yani uwezekano wa kufaradhisha idadi zingine. Yumkin an tafridha laha a'dad ukhra, unaweza ukafaradhisha idadi zingine na zikaendelea. Hili ni jawabu letu kwa upande wa tafsiri hii moja. And then tuna tanbihi inasema hivi, idadi ni kitu faradhi, ni kitu ambacho hakipo, ni faradhi, ni jambo ambalo halina amru khariji, halina kitu khariji, hamna kitu ambacho kiko nje tunaweza kusema hii ndiyo idadi. Idadi ni ipi? Ndio maana mtu anaposema moja, mbili, mbili nini, moja nini, 20, 20 shunu, 20 mada, una 20 nini, una 20 kalamu, una 20 ufutio, una 20 watoto, una 20 nini. Kwa hiyo idadi ni kitu ambacho ni faradhi, hakina uwepo nje mpaka biwujudi yujad biwujudi al-ma'dud. Idadi inakuwepo pale kunapokuwepo kitu ambacho kinahesabika, ambacho hicho kinachohesabika ambao maadud kinapatikana nje. Tunasema 20 kalamu. Hii kalamu ndiyo maadud, ndiyo inayohesabika. Kwa hiyo idadi ni kitu ambacho hakipo isipokuwa kuna maadud. Kwa hiyo ni amrun faradhi. Kwa lafudhi ambayo ni ya rahisi sana, tunasema ni amrun adami, ni jambo ambalo halipo. Na hii ni kawaida kusema ni jambo ambalo halipo. Mtu anaweza akauliza kama ni jambo ambalo halipo, kwa nini tuseme ni utamke idadi wakati ni kitu ambacho hakipo? Kwa nini ukipe jina? Tunasema hili inawezekana. Katika kilogic unasema ni amru lahu wujud dhihni, ina uwepo wa kidhihni. Yani tuna uwepo khariji, uwepo wa kidhihni. Uwepo wa khariji ni jambo ambalo liko nje, Tunaliona, tunaishi nalo, unaweza ukasema hiki au kile, unaona. Na jambo ambalo ni khariji, ambao ni dhihni, ni jambo uwepo wake ni wa dhihni, ni wa ubongo tu, kipo ubongoni tu, unaweza ukakitasawur, ukakifikiria, lakini nje kuishi nacho nje, kitu nje hukioni. Ndio tunasema ni amru li wujuduhu wujudu dhihni. Kama mfano sharikul bari. Sharikul bari, mshirika wa Mungu. Mungu hana mshirika, lakini tunafikia hatua kusema Mungu hana mshirika. Mshirika ni nani? Kwa hiyo tunasema, lakini unaweza kufikiria mshirika wakati Mungu hana mshirika. Kwa sababu mshirika wa Mungu ni kitu ambacho kiko kidhihni, kipo ubongoni. Na ndio maana tunaweza tukakifikiria kwamba sharikul bari ni mumtani alwujud, na tunampa mpaka hukumu kwamba ni mumtani alwujud. Hukumu yake ni kwamba hawezi kuwepo. Hivyo ni kama mfano wa amru, jambo la idadi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika aya akasema hivi, lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, la fasadata. Ingekuwepo katika mbingu na ardhi, kungekuwepo kuna alihatun illa Allah, ingekuwa kuna miungu wasiokuwa Mungu, basi mambo yangeharibika. Akasema kuna aliha, huyu ni mukaddima, hii ni natija. Kwa mukaddima unaweza ukautasawar, ndio maana Mwenyezi Mungu hajazuia, akasema akaweka mukaddima ambao kihali halisi ni mumtani, haiwezekani ukawepo na miungu mingi, lakini natija ikaja ikaletwa ikasema la fasadata. Kwa unaweza ukatasawar mukaddima, wala sio shida, hata kama natija yake itakuwa ni haiwezekani, ni fasida, natija fasida, lakini almuqaddima yumkin tasawuruha, unaweza ukatasawar. Kwa ni kama idadi vile vile. Hivyo tunaweza tukaweka kaida hapa baada ya haya maneno, kasema kaida isema hivi: kullu ma'dudin mahdud, kullu ma'dudin mahdud, kila kinachohesabika kina mpaka, kila kinachohesabika kina mpaka, sambamba na maneno ya Imam Ali alayhi salam katika mwanzo wa Nahjul Balagha akisema kwamba man haddahu faqad addahu, yeyote atakayemwekea mpaka Mungu basi ni amemhesabu. Unaona, man haddahu faqad addahu. Hivyo tukapata kaida anasema hivi, msingi wa kwamba hivi kila maadud, kila kinachohesabika kina mpaka, na kwa maana hivyo Mungu kwa sababu hana mpaka, hivyo hahesabiki. Mungu hahesabiki kwa sababu yeye ni mmoja peke yake.